Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu niweze kukuhabarisha maana ya liturujia na faida ambazo Wakristo wanapata kupitia liturujia. Kwanza tuanze na maana ya liturujia. Liturujia ni tendo katika Roho Mtakatifu la Kristo mwenyewe na kanisa lake la kumtukuza na kumwabudu Mungu Baba na hivyo kutekeleza fumbo la wokovu kwa kuwatakasa watu. Katika liturujia Kristo anafanya dunia kile kile anachofanya mbinguni. Zifuatazo ni faida ambazo Wakristo wanapata kupitia liturujia. Mosi, waumini wanashiriki liturujia ya mbinguni ambamo Kristo na watakatifu wanamtukuza Mungu ana kwa ana. Namba mbili, waumini wanapewa neema ya ukombozi kwa kuwatakatifuza. Namba tatu, waumini wanaundwa kuwa taifa imara la Mungu. Katika liturujia waumini wafanye nini? Katika liturujia waumini wanashiriki katika ibada azimisho lote, yaani sala, nyimbo na matendo yote ya ibada. Hivyo waumini wanaaswa kutokuwa watazamaji tu. Na kiini na kilele cha liturujia ni azimisho la misa takatifu. Hivyo mpenzi msikilizaji, kuendelea kupata makala zangu za elimu juu ya dini, endelea kufuatilia chaneli hii kwa kusubscribe, kuweka komenti, pia kushare ujumbe huu kwa watu wengine ili waweze kupata manufaa. Asante kwa kunisikiliza.